Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole hapa.
Yep.
Juma Lokole bwana naye pia ameweza kuingilia kati baada ya Shumimi kumpa kichambo kwelikweli Cecy.
Okay.
Baada ya Cecy kuwa ameposti mtoto wake.
Mtoto wake.
Na Cecy hapa tu amemposti mtoto wa Shumimi na kuja na kusema kwamba sometimes tunaweza tukawa si wazazi wakamilifu, lakini tuna bahati kwamba tumepata mtoto aliye perfect.
Yeah. Okay.
Anasema heri ya siku yako ya kuzaliwa son au kijana wangu. Alafu akamweka pale, akamtagi pale Imran Lukamba. Baada ya kusema vile bwana, Shumimi akawa amechukizwa na hicho kitu na akaja akamshushia kichambo kwelikweli Cecy kwa kumwambia kwamba futa picha ya mwanangu dada, tena ukome, koma, narudia tena koma, sio wewe wala bwana wako.
Yeah.
Anasema mnajua hizo nguo nani kanunua? Mnajua picha nani kalipia? Komeni kutafuta kiki kwa huyu mtoto.
Kaeni kabisa kimya, mkae pembeni, acheni kutafuta kiki.
Kwa manake, kwa kusema hivi manake hivi huu ujumbe hata Lukamba anaweza akawa amenyang'anywa mtoto.
Kwamba mtoto sio wa kwake.
Yaani mtoto ni wake lakini amenyang'anywa ubaba ule.
Yeah, of course, sababu yeye anadai kwamba hahudumii, alafu unataka mtoto wa nini? Kipindi kile alikuwa anasema kwamba si nini, natamani mtoto wangu aje nyumbani. Sasa akamwambia nani, Shumimi akamwambia wewe hahudumii, alafu unataka mtoto.
Ila hivi ila mastaa wa bongo bwana, unajua na maisha fulani hivi ambayo ni magumu. Yaani ugomvi wa kifamilia unaita Insta, Tanzania nzima ijue.
Yeah, ndo ilishakuwa hivyo. Yaani sasa hivi ni vitu vya ajabu by the way.
Heshima iko wapi?
Unajua sasa hivi ndio maana zile effect ya ukuaji wa sayansi na teknolojia ndo kama hizi.
Heshima.
Hakuna tena ile privacy.
Hii ndo effect ya ukuaji. Sawa kabisa kwamba kila kitu kina faida na hasara.
Ukuaji wa na sala kwa hasara yake ni kama hizi sasa hivi
Inavunja maadili ya Kiafrika.
maadili sasa hivi hayapo, ile privacy tena sasa inakuwa haipo. Zamani mtu kujua kwamba mtu hata kavaa kitu hiki, anakula hiki au anafanya nini, anaishi wapi, kwaga haipo. Lakini sasa sababu ya mitandao kila kitu kinaanikwa mitandaoni, watu muweze kuona.
Zamani watu walikuwa wanaogopa majirani kutokujua ugomvi, lakini sasa hivi mtu anaona ya ajabu Tanzania nzima.
Yeah. Sima wakajua na East Africa yote na jumla duniani kule. Yaani lengo sasa anakuwa nahisi nikifanya hiki haki za kibinadamu zitaingilia kati, NATO waje, UN waje, hatujui kiukweli.
Mambo ya ajabu kweli yani.
Sana.
Kole bwana akaja akaandika kwamba je, huu ni ushamba au anataka kufanya kwamba au ana haki ya kufanya hiki alichokifanya?
Kwamba kumzuia mke mwenzie kuposti picha mtoto wake ni ushamba au ana haki ya kufanya?
Juma alikuwa anauliza, je, ni ushamba au ana haki ya kufanya hiki alichokifanya?
Okay.
Anasema Cecy kaposti picha ya mtoto wa Lukamba, ila mama mtu kaja kumchamba. Cecy hajafuta picha bado. Anasema wasitupiane majini tu, ila kupigana ruksa.
Juma Lokole kwamba wasiende kwa mganga mrushia jini mwenzake akaanza kuishi milimani kama mawe, alafu watu wapigane tu yaishi hapo hapo. Sababu unaweza kaenda kwa mganga akamwambia kwamba nataka huyu mtu mfanyie kina hiki au awe kichaa. Unajua mambo ya ndoa changamoto sana.
Yeah. Ndio maana nakwambia kwamba kuwa makini sana
Mtu anakupasulia manazi.
unapooa wanawake wawili unatakiwa uwe na kichwa.
Yeah. Ya kuweza kuwahimili wale watu wawili. Sio tu from nowhere umeamka tu umekula kwa makani niongeze mke wa pili.
Umeshiba makande unaona.
Umelima ukapata pesa kidogo na ongeza mke wa pili. Hapo nipate nguvu kazi, alafu mwisho wa siku waanza kutesana wenyewe, wanataka kuuana. Wakishinda kuuana wao watakuwa wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana na unapo
Ndio maana unaona hata baba mji kisha fariki alafu alikuwa na wake wawili ambao hawaelewani. Unaona mgongoro ambao unakuja kutokea pale?
ya wakuzidi wa hatari sana. Yaani hata kwenye ugawaji wa kugawana zile mirathi zile inakuwa ni changamoto sana.
Shida.
Kwa hiyo bana, wake wawili inahitaji moyo.
Akili.
Na Shilole anasema kwamba nishakwambia wewe, anamwambia mume wake, wewe siku ukitaka kuongeza mwanamke mwingine mawili chagua. Nishakwambia ya kati ya hili uniache mimi uchukue mwanamke mwingine, lakini sio kuniletea mwanamke ndani eti tuko wake wawili, unakwenda kwa mke mdogo mke mkubwa. Hicho kitu hakiwezekani kwangu.
Hana moyo Shilole.
Na Shilole akamwambia hata kama ni dini, mimi kwangu hakuna.
Kwa mwanamke anakataa, anapingana na dini. Kwa hiyo mwanaume akisema anahitaji kuwa mke wa pili, basi aforce afanye kwa lazima, lakini ile itakuwa sio mwanamke Shilole hajaibariki kwamba yeye akafanya hicho kitu. Kwa hiyo ni changamoto.
Huyu hapa anasema kwamba zaa wako ndo umposti. Anasema kwamba we zako utoe alafu utafute kiki kwa watoto wa wenzako. Shonea wapi kitu kama hicho?
Tuna mambo. Kwa hiyo wametoa, wanajua kama alitoa mimba yeye.
Kwa sasa kwamba yeye amposti bwana wake, maana sio lazima kumposti mtoto wa mtu ambaye tayari haelewani naye. Bora ingekuwa wanaelewana, lakini vitu vingine kuondoa lawama tu, aache kumposti huyo mtoto. Huyo yuko understand huyo.
Yuko vizuri. Kwamba bora ukaendelea tu kumposti mume wako kwa sababu unajua kabisa hamuelewani, alafu unataka uendelee kuwa unamposti,
Ingawa vile unamchokonoa.
unamtafuta maneno, yani unamtafuta maneno, nyinyi hampatani, alafu unamposti mtoto wake. Of course.
Ili iweje?
Lakini mimi naona hata Cecy hajakosea, sema tu
Asesi hajakosea na alikuwa hana haja ya kuposti.
ya kuposti kwa angekausha.
Hajakosea lakini alikuwa hana
Hakuna umuhimu wowote wa kuposti.
hakuna umuhimu wewe.
Lakini kama mwanafamilia, lakini lazima mume wako.
Yani haina shida, lakini alikuwa
Okay. Sawa sawa.
kwa sisi ambao tuko understand.
Wala, lakini haya okay.
Huyu mwingine anasema kwamba hawampi child support, anapata wapi jeuri ya kumposti mtoto? Kama kimemuuma azae wake. Kwa sasa kwamba kichambo kidogo hicho mbona. Anasema mimi don't try kwa mwanangu, nitakodi peji zote za udaku. Aya.
Kwa hasira kwamba yeye usimjaribu kabisa kwenye swala la mtoto wake. Kwa hiyo yuko lazi kukodi peji zote za udaku umuongelee wa kuchambe.
Kwa sasa kwamba kwani Cecy alikuwa ana ulazima gani wa kumposti kama unampenda mmeo, unajua anajua hilo, basi haina haja ya kuonesha walimwengu. Anasema kilichomkuta ni sawa na kwamba kilichomkuta ni sawa, maana mama mtu ana mtoto na ataki, basi wamuache. Ya watu wako understand bwana.
So kwamba wewe una force kitu.
Dili na mmeo.
Dili na Lukamba tu yaishe.
Kweli.
Okay.
Sasa kwamba Cecy aache kuwa mshali. Kama alivyoomba asikosolewe, naye asimfanyie mwenzake vile vile.
Okay.
Mwingine sasa kwamba ushamba mkubwa tena ajielewi, na itoshe kusema bado anampenda Lukamba huyo Shumimi.
Anateseka na penzi lake. Oh, na hiyo pia aga ipo wivu wa mapenzi, mimi naamini kabisa pia inawezekana ni sababu mojawapo.
Mwingine sasa kwamba huo ni ushamba tena zaidi ya ushamba, kwani kumposti mtoto ndo lazima amnunulie nguo au amlipie photoshoot? Acha ushamba bwana.
Hatari sana.